Haba, taifa linazungumza.
Nchini Tanzania ilianzishwa sera inayoratibu ajira kwa wageni, lakini bado yapo malalamiko kwa wasaka ajira kukosa ajira kutokana na uwekezaji. Waajiri wanasema uwezo mdogo kwa wazawa ndio sababu kubwa inayofanya washindwe kunufaika na ajira kwa kulinganisha na wageni.
Kwanza lazima tukubaliane kwamba sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana kwenye soko la ajira. Kwa hiyo mara nyingi sana sisi waajiri tunakuwa tunatafuta watu ambao ni bora. Inabidi upambane.
Hedi Mpemba ni mwalimu wa chuo cha ufundi stadi VETA, anatupia lawama mfumo wa elimu ulioegemea katika nadharia.
Kwa hiyo naomba vyuo vyote ambavyo vinatoa ufundi wabadilike, waachane na kuwakalisha wanafunzi darasani muda mwingi, kuwafanyisha mahesabu, macalculation ambayo hawezi kuyafanyia kazi kwenye kazi yake. Badala yake watumie muda mwingi zaidi katika kufanya mazoezi katika zile kazi ambazo wanaenda kukutana nazo. Kwa hiyo wafanye vitendo zaidi, sio maneno.
Hapa ni katika chuo cha ufundi VETA na mafunzo yanaendelea.
Tulikuwa tunajaribu tunarejeshea hii gearbox baada ya kuirekebisha ndani, na gearbox ilikuwa ina shida ya gia kuingia.
Kutokana na uwepo wa wahitimu wa vyuo wasiokuwa na ujuzi, VETA imeamua kuanzisha kozi maalum kwa ajili ya kuwasaidia wahitimu wanaoshindwa kuajirika kutokana na ujuzi mdogo.
Wanafunzi wengi wanakuwa na uwezo wa theory sana, lakini ukimpeleka kwenda kufanya kazi reality anakuwa hawezi kufanya ile. Na ndio maana sisi tukajaribu kuanzisha hii program ili kuweza kutatua hilo tatizo au kuondoa kabisa.
Nani jina?
Yasinta Kimaro.
Yasinta, unaona vipi soko la ajira baada ya kutoka hapa?
Naona soko la ajira hata kama likiwa gumu, mimi mwenyewe naweza nikajiajiri.
Wanasema waajiri zenu unakuwa mdogo mkitoka vyuo.
Mimi naliona haliko sawa kwa sababu nchi ya kwetu, lakini wanakuja wanaajiri wageni. Sisi wenyewe wenyeji wa nchi yetu tuna uwezo.
Anthony Mavunde ni naibu waziri anayeshughulikia ajira na uwekezaji. Anasema ipo haja ya vyuo kuwekeza kwenye ujuzi utakaotumika kwenye viwanda.
Sehemu ya kwanza ya kusaidia vijana wengi kuweza kupata ajira ni kupitia katika viwanda, hasa vile ambavyo vinachukua watu wengi. Ni dhahiri kabisa kwamba tutakuwa tumesaidia sana katika kuwapatia vijana wengi ajira.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.